Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, niko poa, niko salama. Nashukuru kampuni ya Emet Entertainment Promotion kwa ajili ya kunipa mimi fight na kunikumbuka kwamba Dulla Mbabe bado yupo na kweli bado nipo. Ila nataka kusema tu kwamba itakuwa tarehe
17 mwezi wa 4.
17 mwezi wa 4. Najua mimi siendi kupigana, naenda kufanya majaribio. Naenda kufanya majaribio makombora yangu ambayo niliyaseti upya. Naenda kufanya majaribio. Kwa hiyo mimi nataka kusema watu nashukuru wadau, nashukuru mashabiki wote. Nawashukuru sana mashabiki wanaonipenda, wanaendelea kunipa support. Asiyenipenda mimi simpendi vile vile. Sio lazima yaje. Au sio bwana?
Kiu yako ya kupata ushindi mpaka sasa hivi iko vipi baada ya kupoteza pambano?
Mimi kiwango kupata ushindi, mimi kwanza ni bondia mkongwe. Yaani katika Tanzania hii ukizungumza bondia ambaye aliyefanya mageuzi kuleta mikanda mikubwa Tanzania kutoka nje ya Tanzania ni mimi ambaye nilifanya mageuzi makubwa na ndio bondia pekee nilileta mkanda wa dunia hapa. Sidhani kama kuna bondia yote wa Tanzania ashaye kuleta mkanda wa dunia. Ni mimi. Zile issue zilizotokea hapa ni mistake tu 1 2 3, au sio bwana? Sasa mimi nataka kuwaomba tu wadau na mashabiki wote wa Dulla Mbabe, yaani wanaompenda Dulla Mbabe, tukutane tarehe 17 mwezi wa 4 pale Mlina Hotel. Ila kwa msionipenda na nyinyi pia njoeni. Yaani kama unipende mimi sikupendi. Ukinipenda mimi nakupenda. Au sio? Efile munu yasigale munu. Vitondwa vivo, vilongwa vivo. Naitwa Dungu da Mwaka wa kwela usigise sambula gale. E bwana, imeisha hiyo.
Kwanza nikushukuru sana ndugu yangu kwa kuitikia wito kuja kutusapoti. Leo ilikuwa ni siku nzuri, siku ya kuwasainisha, kuwapa mikataba mabondia ambao watakaocheza siku ya tarehe 17 mwezi wa 4 pale kwenye ukumbi wa Mrina Hall uliopo Manzese. Main card imejitangaza, imejitambulisha Haidary Mchanjo Baina Mazola, moja kati ya buti kali sana ambazo ziliwahi kutokea huko nyuma, lakini tumerejesha tena kutokana na uwezo ambao Baina Mazola ameuonyesha kwa siku za hivi za karibuni, lakini pia Haidary Mchanjo alouonyesha katika siku za hivi karibuni. Kwa main card tunatarajia kuwa ni ya Baina Mazola versus Haidary Mchanjo siku ya tarehe 17 mwezi wa 4, sikukuu ya Pasaka, lakini itakuwa ni Ramadhani. Si kawaida sana kufanyika event siku ya Ramadhani. Nafikiri watu wengi watashangaa, lakini sisi tumekuja na mkakati ambao kidogo unaweza ukawa ni mpya kwa Tanzania. Tulichokifanya sasa hivi, tumeweka kiingilio ambacho kitamruhusu kila mtu kwenda kufuturu ulingoni pale. Kwa hiyo kiingilio chake kitampa futari na kitampa na daku, kwa sababu fight zetu sisi tunatarajia kuanza mida ya saa 1. Kwa hiyo saa 1 mpaka saa 7 usiku kuna wengine watakuwa washachelewa mida ya kula daku. Kwa hiyo pale pale tutategemea kutakuwa na buffet nzuri sana ambapo ukitoa kiingilio utapata futari nzuri sana, lakini pia utapata na daku kwa kiingilio chako hiko hiko. Tumepeleka ukumbi wa kimataifa ulioko katikati ya Manzese, wengi ambao haufahamu, lakini siku hiyo watauona, na tunatarajia kuonyesha ili pambano live kupitia television moja ambayo mpaka sasa hivi tupo katika maongezi. Nafikiri baada kama wiki moja hivi wataconfirm kuhusiana na fight hiyo, na tutatangaza kwamba rasmi pambano hilo litarushwa kupitia TV gani. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba leo hii tumewapa kandarasi mikataba takriban mabondia 18 ambao wamesaini, tumepata buti 9 hizo, lakini pia tunatarajia kuwa na buti 13 siku hiyo ya tarehe 17. Na nishukuru tu mambo yameenda vizuri leo hii, na kuna baadhi ya mabondia ambao opponent wao wameingia mitini wajitokeza, lakini baada ya siku hizi 2-3 tutakamilisha kila kitu. Nimshukuru sana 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 Emet Entertainment from Australia ambao ndio waandaaji wa pambano hili. Emet Entertainment ni wapya, lakini ni kampuni ambayo imekuja Tanzania kuja kupromote kwa mara ya kwanza. Washafanya fight nyingi sana kubwa Australia, Marekani na Uingereza, lakini Tanzania ndo mara ya kwanza, na mimi ndo mwakilishi wake hapa Tanzania. Kwa hiyo ukizungumzia Emet Entertainment Tanzania, mimi ndo mwakilishi wake, mkurugenzi yani ndo mimi hapa. Kwa hiyo tunataraji kufanya mambo mazuri sana. Bajeti yetu ya pambano hili ni ndogo sana, lakini promoter au mwekezaji ambaye ni Emet mwenyewe anatarajia kufanya pambano ambalo lina gharama ya shilingi milioni 200 mwezi wa 12 mwaka huu. Itakuwa ni pambano kubwa sana ambalo halijawahi kutokea Tanzania. Kwa hiyo alikuwa anataka kuona Watanzania wanapokeaje ngumi, Ndio maana tukafanya fight ya namna hii.
Dulla Mbabe hatujamuona kwenye ulingoni muda mrefu, na pia pressure yake baada ya kupigwa ilikuwa ni kubwa sana. Nyinyi mmetumia ushawishi upi mpaka kumrudisha tena Dulla Mbabe ulingoni na kupigana kwenye fight yenu?
Dulla Mbabe kwanza ni rafiki yangu, nafikiri mnafahamu, ni mtu wangu wa karibu sana, na nimetumia nguvu kubwa sana kumshawishi kumrudisha ulingoni, japo kapata changamoto kubwa sana. Mabondia wengi wanamkwepa, wengi hawamtaki, wanasema huyu jamaa kapigwa, kwa hiyo akikutana na Watanzania wenzina anatufanya kitu kibaya. Kwa hiyo tumepata changamoto sana kubwa sana kupata opponent wa Dulla Mbabe, lakini hatimaye tukapata Shabani Ngale ambaye anatoka Arusha, akakubali kupigana naye, ana rekodi nzuri na ni mzuri sana. Na yeye Dulla Mbabe akasema, "Hey, huyu umempata wapi huyu?" Kumwangalia rekodi zake jamaa yuko vizuri. Kwa hiyo tunataraji kumuona Dulla Mbabe akionyesha show nzuri sana na tuone kile kitu ambacho muda mrefu hatukukiona kutoka kwake.
Neno la mwisho kwa wapenzi wa ngumi, watazamaji wa ngumi na pia hata wawekezaji mbalimbali wa ngumi kwenye pambano hili.
Kikubwa kwanza ningeomba niombe masponsa wajitokeze. Ngumi ni mchezo wa amani sana sasa hivi na mchezo wa biashara, lakini sisi kama Emet Entertainment tumejiandaa kuleta bidhaa au product ambayo inajiuza. Tunaweka mabondia ambao pia wanajiuza, mabondia wa biashara. Lakini pia tunataraji kuipeleka event ya ngumi kutoka kwenye level za uhuni kwenye level za usmart. Ndio maana sisi kama Emet Entertainment tumeamua kuleta mabadiliko. Nafikiri siongee sana, hiyo siku ya tarehe 17 mwezi wa 4 ndio mtakuja kutujaji, kutuhukumu event yetu ni ya namna gani.